Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Na time hii tumerudi mjengoni kwa sababu ya dongo letu leo ndio inakuwa linahusika. So shout out kwa watu wote ambao inakuwa inawahusu. Ai.
Kuna watu wana tabia za kusema na kuzungumzia maneno ya watu wengine ambao hayawahusu, lakini wao wakisema unasikia, yani watu wanashindwa kufuatilia mambo yao, unajua. Yani mimi sipendagi tabia za kimbea mbea, unajua hata ukiangalia asilimia kubwa ukiuliza mtu ni kitu gani ambacho ukipenda au tabia gani ambayo mimi sipendi. Ah, mimi sipendi watu ambao wanafuatilia maisha ya watu, lakini in real sense unakuta wewe ni katika watu ambao wanapenda kufuatilia maneno ya watu, maisha ya watu, alafu una spread around na unasikia raha sana ukiwa unaongelea mambo ya watu, lakini wao ukiongelea unakuwa una kechi. Sasa una kechi nini mzee? Inabidi relax kwa sababu mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa binadamu na kwa hiyo ni mchungu, si ndivyo? So kama una tabia ya kuzungumza maneno ambayo unajua kabisa hayakuhusu, jaribu kuacha hiyo story kabisa, kwa sababu ndio umbea una utamu wake. Mwenyewe napenda umbea kuusikiliza, lakini mwenzangu da, tunajua kabisa yani hizi mambo zinakuwa sio issue. Masuala ya kuongelea masuala ya maisha ya mtu, oh si mara fulani kafanya nini leo, oh si mara leo nimeona kapaki gari jipya, oh si mara hivi. Kwa hiyo ili iweje? Mfano, hebu tafuta kazi ya kufanya. Hivyo unajua matajiri wakubwa sana wanaga time ya kufuatilia vitu kama hivyo. Kwa ukiona unaanza kufuatilia maisha ya watu sana, unajua kabisa nini hiyo ni dalili ya umaskini na una muda mwingi sana wa kutafuta, yani wa kurelax na umaskini wako. Lakini kama ukiona unatafuta hela yako, you don't have time kwa oh, lile wigi mbona amelivaa wiki nzima. How did you even know? Like you've been counting? Really? Oh my God. So kama una tabia kama hiyo, cut it.
True that, true that, easy like that. Hilo ndio dongo letu la leo. So shout out kwa watu wote ambao limewahusu kinoma noma. Send in your comments via our Facebook page, which is www.facebook.com/atv.tv. Easy kwa namna hiyo.